Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Clatous Chota Chama, ambapo kupitia wakala wake tunaona aliweza kuwakumbusha viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwamba Chama ni mchezaji ambaye amesaini mkataba wa kuitumikia Yanga wa mwaka mmoja, lakini katika mkataba wake ule kuna kipengele ambacho kinamtaka Chama kuanza katika kikosi cha kwanza kama akiwa fiti. Sasa watu wengi wanajiuliza nini ambacho kinaendelea kati ya mchezaji Chama na Yanga Sports Club, huku taarifa nyingine zikihusishwa kwamba Chama sijui ameomba kuondoka Yanga Sports Club, Chama hana furaha ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Of course yes, Chama ni mchezaji mkubwa ambaye kwa upande mwingine angetamani kuanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club, lakini kuwepo kwa Pacome, Max Nzengeli na Stephane Aziz Ki, wachezaji ambao wapo katika form na ndiyo silaha kubwa kwa Miguel Gamondi, kitu hiki kinamfanya kocha kuto kumwanzisha Chama. Kwa hiyo tunaona Chama anatumika kama plan B katika kikosi cha Yanga Sports Club, lakini hili linamfanya Chama kutokuwa na furaha kwa sababu alipotoka alikuwa akianza katika kikosi cha kwanza. Sasa huku Young Africans anatokea benchi na tunashuhudia kocha katika mechi ambazo unakuta hata ameshinda magoli mengi anashindwa kumuingiza Chama mwanzo. Sasa imekaaje? Nini hasa kinaendelea? Sasa kwa upande mwingine story imekaa hivi, kuna taarifa zinasambaa kwamba Chama JR hana furaha kwenye kikosi cha Yanga Sports Club baada ya klabu hiyo kushindwa kufuata matakwa yaliyopo kwenye mkataba wake. Mkataba wa Chama JR na Yanga Sports Club una kipengele cha Chama JR kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha timu kama atakuwa yuko fiti na hana majeraha yoyote ile. Lakini kocha wa Yanga Sports Club Miguel Gamondi amekuwa anamwanzisha mchezaji amekuwa amwanzishi mchezaji badala yake anamweka benchi na kumuingiza dakika zikiwa zimebakia chache, kitu ambacho Chama hafurahi kabisa. Ukweli ni kuwa Chama JR hakuwa chaguo la mwalimu wa Yanga Sports Club, badala yake lilikuwa pendekezo la viongozi na usajili wetu wa siasa za Kariakoo, ila Chama JR hakuwa kabisa kwenye mipango ya timu wala ya kocha, na ndo maana hata kocha hawezi kuvuruga kikosi kwa ajili yake, badala yake amemgeuza kama plan B, kitu ambacho Chama JR havutiwi nacho. Chama JR hakuwa na mpango kabisa wa kwenda Yanga Sports Club, ila ni kwa sababu viongozi wa Simba walimchukulia poa na kuamini watamalizana naye muda wowote, kitu ambacho Yanga Sports Club waliwahi na wakamsainisha mchezaji wakati ambao Simba wanataka kumpa mkataba wanakuta kasha saini ndani ya Yanga Sports Club. Ilibidi Mo Dewji amuite Chama JR na kumtaka abaki naye. Alikubali Chama kubaki na ndipo aliwasiliana na viongozi wa Yanga Sports Club na kuambia kuwa anataka kurejesha hela zao. Chama JR akiwa kwenye harakati za kurejesha fedha Yanga Sports Club, ndio ikafika tarehe 1, muda ambao Chama JR alikuwa huru na Yanga Sports Club wakatumia nafasi hiyo ya kumtambulisha mchezaji bila hata yeye kuwa na taarifa yoyote. Na ndio maana aliweza kutambulishwa akiwa hajavaa jezi rasmi ya klabu ya soka Yanga Sports Club. Kama Chama JR angeweza kurudisha hela kabla ya tarehe 1, basi Yanga Sports Club wasingeweza kumzuia hata kama alisaini nao, kwa sababu bado angekuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kulikuwa hakuna sababu ya Chama Junior kutua Yanga Sports Club kwa sababu hakukuwa na uhitaji kwa kocha Miguel Gamondi, na ndio maana viongozi kwa siasa zao wakakubali masharti ya mchezaji kuanza katika kikosi cha kwanza. Leo wanashindwa kuyafuata matakwa ambayo Chama aliweza kuyasaini katika mkataba wake, ndio anatokea hayo, mara hana furaha ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaamini kwamba hapa, mpenzi mtazamaji, utakuwa umeelewa sakata lilivyo baina ya Chama dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club, kwa sababu mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine Simba hawakumpa mkataba kwa uharaka, lakini Yanga Sports Club kupitia viongozi wao waliweza kumpa mkataba, na tunaona kwa upande mwingine Chama hakuwa katika mipango ya kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ndiyo maana Chama hatuweza kuanza katika kikosi cha kwanza cha Miguel Gamondi, lakini kuna mechi ambazo kocha atamwanzisha ikitokea labda wakina Pacome, wakina Aziz Ki wamepata majeraha, basi kuna uwezekano mkubwa Chama akaanza katika kikosi cha kwanza. Lakini tumemshuhudia Chama anataka kumprove wrong kwamba kocha Miguel Gamondi anataka kuanza katika kikosi chake cha kwanza. Mechi ya mwisho ambayo Chama amecheza akiwa na jezi ya Yanga ambayo ilikuwa machoni mwa watu ni mechi dhidi ya Azam Football Club, mchezo wa fainali Wa ngaoyajamii, na Chama aliingia katika dakika za mwisho, lakini aweza kumtengenezea pasi Clement Mzize. Na siku ya leo Chama ameweza kufunga goli la kwanza katika mchezo wa kirafiki ambao umechezwa Avic Town, ambapo Yanga Sports Club wameweza kucheza dhidi ya Green Warriors, na Chama ameweza kufunga goli moja kati ya magoli manne ambao Yanga Sports Club wameweza kuyafunga. Kwa hiyo tunaona Chama anaingia kwenye mfumo wa kocha taratibu Sulbat Shua, lakini kwa upande mwingine hakuna taarifa yote ile ya Chama kuondoka ndani ya Yanga Sports Club. Kwa sasa anautumikia mkataba wake, lakini ndio hivyo, wakala wake amewakumbusha Yanga kwamba mchezaji huyo anatakiwa kuanza katika kikosi cha kwanza kama ambavyo alisaini katika mkataba. Nini maoni, nini mtazamo kwa kile ambacho kinatokea kwa Chama sasa? Dondosha maoni yako na tutakuja kuyasoma katika comments hapo.